Tunasonga mbele, tunasonga mbele na jina la Bwana lizidi kutukuzwa kwa wema wake aliyotutendea. Ni asubuhi njema na kukaribisha katika saa ya neno la Mungu, maombi na maelekezo kwa mikutano yetu ya Global Family Net Conferences. Karibu. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tubariki katika mwanzo huu na mwisho wake, na tunaomba tuokoe maisha haya na utuandae kwa ufalme wako. Neno lako tunalolishiriki likaweze kuwa wokovu wa roho zetu na wokovu wa ndugu zetu. Kwa jina lako Kristo Yesu Bwana tunaomba, amen. Wapendwa, tunasonga mbele. Tunasonga mbele na mikutano yetu ya Global Family Net Conferences, mikutano mikubwa ya mahubiri ya neno la Mungu na semina za maisha bora kwa njia ya mtandao wa WhatsApp, Facebook pamoja na YouTube. Na penda kuwakaribisha sana asubuhi ya leo tunapokuwa tukiendelea na mikutano hii. Karibu uwalete ndugu zako na marafiki zako, karibu ilete familia yako katika magrupu haya ya WhatsApp. Na ukiwa na hitaji hilo, basi namba yangu ni 25677558273. Karibu uweze kuingia, ama rafiki yeyote ambaye atakukaribisha karibu. Na wewe ndugu, mkaribishe jirani yako. Tunaendelea na mikutano hii, tumeanza mwezi wa kwanza, tunaendelea, tunasonga mbele. Watu wengi wanazidi kubarikiwa, wanazidi kuponywa, wanazidi kufundishwa, wanazidi kuokolewa, na tayari wale walioonyesha nia, waliotangaza nia wameingia katika grupu maalum la WhatsApp linalofundisha masomo ya Biblia, linaitwa Global Bible Study Class. Ni darasa maalum kwa wale walio na maswali magumu na hoja nzito, wanaohitaji kuelewa nini cha kufanya, na wengine wametangaza nia ya kubatizwa. Kwa hiyo karibu sana, kama utapenda kubatizwa katika darasa hilo utaandaliwa na utajifunza mambo mengi, na kisha uweze kumtumikia Mungu ukiwa umeoshwa dhambi zako na kuwa tayari kwa kazi ya Bwana. Katika mikutano hii kuna mahubiri ya neno la Mungu asubuhi, na pia yanafuatiwa na masomo ya afya na nutrition lifestyle, mtindo wa maisha mema, na kisha anakuja masomo ya uchumi, yako masomo ya ndoa pamoja na maisha ya familia, masomo ya vijana katika mambo ya uchumba na mahusiano, katika malezi ya watoto, yako masomo yanayohusiana na mashauri ya kisaikolojia. Kuna watu walio na mizigo mioyoni mwao, walio na matatizo, watu waliokuwa wamefikia hatua hata ya kujinyonga ama kuua mtu. Karibu uweze kujifunza unabii wa siku za mwisho. Tunaposoma dalili za nyakati zinaeleza tumekaribia sana na mwisho wa ulimwengu. Kristo Yesu Bwana Mwokozi wa ulimwengu atakuja kama neno la Mwenyezi Mungu linavyosema. Na hivi karibu sana ukasikiza hotuba za kuvunja nguvu za giza, za kuvunja dhambi, neno la Mungu likitolewa kwa watu wa Mungu na watumishi wa Mungu waliojitoa kutoka katika mataifa mbalimbali. Karibu sana na Bwana apate kubariki katika mambo haya. Na hivi nipende tu kukuambia kwamba haujachelewa, haujachelewa, maana humo utajifunza mashauri ya sheria na usalama. Humo utajifunza mambo mbalimbali ya biashara na mambo ya maangalizi ya pesa. Humo utajifunza namna ya kuanza upya na utatanua mahusiano katika magrupu ya WhatsApp. Karibu sana. Na asubuhi ya leo tunaendelea na mbio zetu. Tunaendelea na mbio zetu katika mwezi wa 8. Timu nyingine mpya imeingia ikisaidiana na wale waliokuwa wanafanya huduma. Karibu sana, karibu sana. Kama una maswali, kama una hoja, karibu uingie katika darasa maalum. Lakini pamoja na hayo, tunatazamia kwa wale ambao wanapenda kwenda ndani katika masomo. Tarehe 26 mwezi wa Septemba itakuwa ni siku maalum ya sherehe kubwa kwa wale waliofanya maamuzi baada ya kutangaza nia ya kuanza upya. Angalia usichelewe. Basi karibu na tuende na neno la Bwana. Nayeongea nawe ni Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Bugema University katika kichuo kikuu cha mafunzo katika nchi ya Uganda.
Tunarejea katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Kitabu cha Wafalme na habari za kazi ya nabii Elisha ni habari zinazogusa sana. Na somo letu la leo linasema maisha haya yarudishe nyumbani. Maisha haya yarudishe nyumbani. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7, kisoma fungu lile la 3, ni mwendelezo wa kisa kimoja kilichotokea siku za zamani, wakati mfalme Beni-Hadadi mfalme wa Shamu alipoondoka na majeshi yake, akaenda akauhusuru, akauzunguka mji wa Samaria, akauzuia watu wake wasiende nje na wala mtu asiingie ndani, akawafanyia lockdown kama inavyoendelea ya corona duniani kote, mataifa mengi lockdown. Lockdown ili kuchukua muda mrefu sana, hata watu wakamaliza chakula ndani yake, wakahangaika sana. Wale waliokuwa na mifugo wakaanza kuuza vitu vyao. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Na tazama, wale watu waliokuwa wameuhusuru hawakuacha nafasi ya watu waende kuchukua mashambani vyakula vyao. Hata kichwa cha punda sokoni kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Nakwambia maisha yalikuwa magumu sana. Watu wakawa wanakula watoto wao, watu wakawa wanala wazee wao. Ukiona tumechoka choka wanakula. Njaa ilikuwa ni kali sana duniani katika kipindi kile cha Wasamaria. Na ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme wa Samaria, mfalme akatuma habari kwenda kwa nabii Elisha aliyewatamkia maneno haya kwamba amemwacha Bwana, mtapata magumu hayo. Akaenda akamuue. Lakini alipokuwa anakuja katika nyumba ya Elisha, Elisha akawa amepata maono, akawaambia wazee walio pamoja naye, tazama mwana wa muuaji anakuja, na hivi fungeni mlango. Kabla hajamaliza kusema, askari aliyetumwa na mfalme akaingia pale. Na ndipo Elisha akasema, wewe rudi kwa bwana wako, kwa maana kipimo cha unga mzuri kitauzwa kesho kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule kamanda akida ambaye mfalme alikuwa amemtuma akarudi, lakini akamwambia kwamba Bwana atafanya maneno hayo, lakini wewe hutakula, maana alikuja amekusudia kumuua nabii wa Mungu. Usimuue nabii wa Mungu, utakuwa umejimaliza. Basi hali ikaendelea hivyo. Palikuwepo na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunataka kufa hapa? Wale watu walikuwa nje, wakoma hawakuruhusiwa kukaa ndani ya mji wa Yerusalemu wala katika miji ya Samaria, popote pale walipokuweko Wayahudi, kulingana na sheria ya Musa ya wakoma, kwa maana walihesabiwa wamelaaniwa. Wakajiambia hao watu, njaa ilipokuwa wanyuka, hakuna mtu anayewaletea chakula nje. Wakasema ya kwamba tutakwenda nyumbani, kama ni kufa tukafia nyumbani. Fungu la 4 nasema, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa na tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa huko. Basi wale watu wakaondoka, wakaenda asubuhi na mapema kabla hujapambazuka. Walipofika katika jeshi la Washami, na kuambia katika kambi ya kwanza Washami hawakuwepo, Washami wakimekimbia. Fungu la 6 inasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuiponya nafsi zao. Unaweza ukaona maisha haya yarudishe nyumbani, maisha haya yarudishe nyumbani.
Unapokuwa umetatanishwa, unapokuwa umeingia katika hali ngumu, yarudishe nyumbani. Tuko katika ulimwengu wa dhambi, tuko katika ulimwengu wa shida, tuko katika ulimwengu wa upotevu. Kuna wengi walioiacha njia, kuna wengi walioteleza wakaiacha imani. Kuna watu waliokuwa katika nyumba ya Bwana wakatoka wakaenda nje, wakatupwa nje na shetani kama wale wakoma wanne. Lakini muda ulipofika wakasema, hebu na turudi nyumbani. Lakini wakasema tuanzie katika kambi ya Washami, tuende nyumbani kwa Washami. Lakini kama tukifa basi na tufe. Tunachotaka kusema ni kwamba wale jeshi la Washami nalo walipokuwa naanza kutembea hawa, kishindo cha wakoma nki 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 nki, Bwana akakigeuza kwa kishindo cha farasi, kishindo cha farasi waendao vitani, wakasikia kishindo cha namna yake. Na ndipo wale watu wakasemezana, huenda mfalme wa Samaria amekodisha majeshi. Zamani zile watu walikuwa wanakodisha majeshi. Hata leo nchi ikizidiwa inakodisha majeshi. Inaweza ikawa haina pesa, lakini ikatoa ahadi ya kwamba tukishinda tutawapa hiki na hiki, au tutawatendea hiki na kile. Na wale watu wakasikizishwa na Bwana kishindo cha farasi. Napenda nikwambie ndugu zangu ya kwamba Bwana ana silaha nyingi. Aliwatumia wa Misri kishindo cha inzi, kishindo cha vyura, kishindo cha chawa, kishindo cha giza, kishindo cha mawe, mvua ya mawe, kishindo cha tetemeko, kishindo cha vipigo vya malaika waliopiga wazaliwa wa kwanza, kishindo, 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 kishindo. Hata wakati wa Yoshua aliwashushia wale maadui za Bwana kishindo cha mvua ya mawe pamoja na radi. Nini kinakutoa roho? Nini kinakutisha? Nini kinakubabaisha katika maisha haya? Kama wamekuzunguka, Bwana atawashushia kishindo, atawashushia kishindo. Hata mlio wa risasi utasikika, hata mlio wa rungu utasikika, wale maadui watasambaratika. Bwana ana silaha nyingi. Akawashukia wa jeshi la Washami kwa kishindo cha wakoma walipokuwa na kanyaga, wanakanyaga, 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 kishindo chao kikageuka kwa kishindo cha farasi, wakakimbia wakatawanyika. Na ndipo wale wakoma wakafika pale, wakala wakashiba, kisha wakaambizana, no, yasije haya majambo yakatugeuka, pengine hao watu wakarudi, ama nini kikatokea, twende nyumbani, twende nyumbani. Wakaondoka, kishindo kikarudishwa nyumbani. Maisha haya yarudisha nyumbani. Wakoma waliokataliwa wakarudi nyumbani, wakafika getini, wakamwambia mlinzi, tuna habari kwa mfalme, tumeenda katika kambi ya Washami, hawapo, hawapo, farasi wako peke yao, makambi yako peke yao, vyakula tele na kila kitu, tumekula na kusaza. Unabii wa nabii Elisha ukaanza kutimia, na ndipo mfalme akaambiwa, naye akayachia majeshi, akasema huenda umetukimbia ili ukuje kututeka, lakini uhakika ni kwamba wale watu walikuwa wamekimbia, Washami wakawa wameshindwa. Nipende kusema masomo haya. Jambo la kwanza, hata kama umetupwa nje ya ulimwengu, hata kama umetupwa nje ya kanisa, hata kama umetupwa dhambini, umetekwa na nguvu za giza, umetekwa dada, baba na uasherati, pombe imekushika, umeshikwa katika mitara, umeshikwa katika mambo ya ulimwengu, umeshikwa katika kambi za wanyang'anyi, umeshikwa katika tamaa ya pesa. Hata kama umeshikwa neno lolote, rudi nyumbani. Wakoma wakarudi nyumbani. Wakoma wakarudisha kishindo nyumbani. Maisha haya yarudishe nyumbani, yarudishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana anawaita wenye mizigo, Bwana anawaita wenye kishindo, Bwana anawaita wakoma wa kiroho, Bwana anawaita waliokataliwa, Bwana anawaita waliotupwa, Bwana anawaita, atawategemeza na kuwasafisha na kuwaokoa. Hata wale Washami, mambo yalipokuwa mazito, walipokisikia kishindo, hawakukimbia kutawanyika hovyo, walirudisha maisha yao nyumbani, walirudisha maisha yao nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, home is home. Nyumbani ni nyumbani, ndugu yangu, nyumbani kwa Bwana ni nyumbani. Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Bwana anatuita twende nyumbani. Bwana anatukaribisha turudi nyumbani, tukapeleke maisha yetu nyumbani. Heri kufia nyumbani. Mara nyingi watu wanarudishwa kutoka katika mahospitali, daktari anasema mrudisheni nyumbani. Hawasemi aende sokoni, hawasemi aende kwenye baa, hawasemi aende kwenye michezo, hawasemi aende popote. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, mrudishe mgonjwa nyumbani. Mrudishe mgonjwa nyumbani, mrudishe mgonjwa nyumbani, irudishe roho nyumbani, rudishe maisha nyumbani. Binti, rudi nyumbani kwa Yesu. Kijana, rudi nyumbani kwa Yesu. Baba, rudi nyumbani kwa Yesu. Familia hii naiambia leo, rudi nyumbani. Maisha haya yarudishe nyumbani. Katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Mungu mwema, mwanao sasa amerudi. Na tazama imenyosha mkono, anasema narudi. Murudishe nyumbani, mpokee arudi nyumbani. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuseme amen.